Young Africans. Yanga anapotea tena kwa mabao 2-1. Kitu gani ambacho unaweza kusema? Au hawaamini macho yao? Jimmy Kindoki, mmefungwa kule, mmedundwa, mmekandwa 2-1.
Umemaliza?
Matokeo yao uliamini kama mnaweza kupata? Shida ilikuwa nini leo?
Bado hujaniuliza swali. Wewe uliza swali ni tuzungumze mimi niondoke. Yaani hujaniuliza swali.
Haya.
Naona tu unaongea wewe vyote umechambua wewe.
Haya. Technically and tactically katika mchezo wa leo, Jimmy Kindoki, namna ambavyo umetazama, sababu gani zimepelekea mpaka kupoteza mchezo wa leo?
Kwa namna ambavyo nimeitazama hii mechi kwamba kwanza kuna namna moja au nyingine tulijiamini sana. Tuliingia kwa kujiamini sana. Pamoja kwamba tuliwaheshimu Ihefu na tunakumbuka walitufunga msimu ulioisha. Lakini tuliamini kabisa leo iwe isiwe lazima tuwafunge. Kwa hiyo tuliingia na matumizi makubwa ya nguvu na kuwa press, umeelewa eh? Lakini kumbe na wao hawakutaka kutuogopa, wakaamua kutushambulia kwa kustukiza, ndo wakapata hayo magoli. Lakini pia nikitazama kwa namna ambavyo timu ilivyocheza leo, unaona kabisa tulikuwa down sana. Yaani kila mchezaji unamuona kama alikuwa na siku mbaya kazini. Umeelewa eh? Kwa hiyo hii ndio imepelekea sasa wachezaji kutokuwa na kiwango kizuri kwa siku ya leo. Na nadhani kilichoathiri zaidi ni matumizi makubwa ya nguvu kwenye mechi ile ya wale wa Sudan, yes.
El Merreikh.
Kwa sababu kule tumetumia energy kubwa ili tuweze kupata matokeo. Siku mbili tatu tumekuja tena kucheza mechi hii ambayo pia na yenyewe inahitaji matumizi makubwa ya nguvu. Umeelewa? Kwa hiyo unajikuta wachezaji wanachoka, zinafanyika mistakes, ndio hivyo.
Ndio. Unakosema labda wachezaji walitumia sana nguvu, tunaona katika mchezo wa leo wameanza katika wale ambao hawakupewa sana nafasi, kwa maana wakina Kibwana, wakina Kibabage, Zawadi Mauya, Shua Boy, ambao wana nguvu za kutosha. Shida ilikuwa nini unafikiri? Labda hao kuto kucheza nao muda mrefu.
Nimekueleza hivi, tumepoteza kwa sababu wachezaji walikuwa down. Hiyo ya kwanza. Nikisema wachezaji manake ni wote walikuwa chini. Viwango vyao havikuwa kwenye ile performance yao ambayo tumeizoea. Na hii athari yake kubwa imetokana na mechi tuliocheza ya hapo awali. Kuna baadhi ya wachezaji walicheza, lazima automatically wachoke. Umeelewa? Na hao wengine wameingia. Sasa mwisho wa siku wao wameingia na wale mkaanza wote kutumia nguvu kwenda kutafuta matokeo kwenye mechi hii. Kuna sehemu mnapishana. Ukiangalia si hata ule muunganiko ulikuwa upatikani. Mistakes zilikuwa ni nyingi sana, individual errors ni nyingi sana. Umeelewa? Ndio maana nasema inawezekana labda tulikuwa tuna overconfidence au inawezekana tuna uchovu wa mechi ile iliyopita, ndio maana imepelekea tumeweza kupoteza mchezo wa leo. Lakini mimi niseme kwamba siku zote wanasema baba ikitokea amepata ugonjwa mkubwa, kuna uwezekano mkubwa na mama nao akaupata. Kwa hiyo wasimalize maneno, tusimalize maneno, tusubiri na mechi ya kesho.
Mbona umekimbilia mechi ya kesho wakati ya leo hatujaimaliza?
Kilichotokea leo ndio kitatokea kesho. Yaani nakueleza kwamba kilichotokea leo na kesho itakuwa hivyo hivyo, kwa sababu ndio mechi hawa wawili wote wamecheza mechi zile kubwa kwa nguvu kubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku energy kuna sehemu imelose.
Ndio.
Kwa hiyo hapa sasa, kwa sababu hawajapata muda wa kugain energy, kwa hiyo huyu leo kapoteza na mwingine naye kesho anapoteza, tutapoteza wote.
Lakini inaonekana kama Ihefu ni watu ambao wanawaweza, waliwavunjia unbeaten yenu, lakini na sasa hivi kwa mara ya kwanza katika ligi kuu wao wanakuwa watu wa kwanza kuwafunga.
Na hii ndio dalili ya kuwa mabingwa. Hata msimu ulioisha tulifungwa hivi hivi na Ihefu tukaja kuwa mabingwa. Msimu huu pia tumefungwa na Ihefu tunakuja kuwa mabingwa. Natakiwa uelewe kwamba kuna baadhi ya timu zipo kwa ajili ya kucheza mechi mbili tu, mechi ya Simba au mechi ya Yanga. Watahakikisha wanatumia kila kitu chao ili waweze kupata matokeo. Sasa leo wametukuta kidogo tulikuwa tuna siku mbaya. Wamepata matokeo, lakini hii pia kwetu imekuwa kama wake up call kwamba ligi kumbe inawezekana, tunaweza tukafungwa, tunaweza tukashinda, umeelewa? Sababu tulishakuwa kama tumezoea starehe hivi tukataka kujiachia kidogo. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa hivi tushaona hapa inaweza ikatokea lolote.
Umeelewa? Kwa hiyo hii itatuamsha kuelekea mechi zinazofuata na uhakika tutapata matokeo mechi zilizobaki.
Hii sio kwamba taa ya kijani mmewasha kwa watani zenu, kwa maana Simba Sports Club katika mchezo wa kesho kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri na hawawezi kukaa kileleni.
Simba kesho hawezi kupata matokeo. Simba kesho anafungwa kama ilivyofungwa Yanga leo. Shika hayo maneno yangu. Umeelewa?
Anafungwa.
Anafungwa kama alivyofungwa Yanga leo. Shika hayo maneno yangu. Mimi ndo nakueleza. Wao watataka sema kwa sababu Yanga akapoteza ngoja sisi tukakaze. Hawezi kucheza dhidi ya Prison. Mimi ndo nakueleza. Kwa kesho anapoteza.
Kwa nini? Kitu gani ambacho kinakusema kwamba hawawezi?
Prison ukiangalia Simba jinsi ilivyo inavyocheza sasa hivi na Prison ni vitu vitu tofauti. Prison wana matumizi makubwa ya nguvu hasa wanapokuwa nyumbani.